Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Rais Magufuli amesema kwamba ameimarisha uchumi wa Tanzania. Anasema ukiangalia sasa hivi uchumi wa Tanzania umeimarika sana chini ya uongozi wake.
Anadanganya umma. Anadanganya, simple as that. Ni hivi, nimesema watu ambao wamefunga biashara katika hii miaka 5 ni wengi kuliko watu waliofungua biashara. Uwekezaji umepungua kwa nusu, zaidi ya 50% ya uwekezaji katika miaka 5 hii wameondoka. Sisi tulikuwa na investment kubwa sana katika maeneo ya gesi na mafuta huko baharini. Wote wameondoka. Kulikuwa na uwekezaji wakubwa katika sekta nyingi, wote wameondoka. Watu wamefunga biashara zao. Makampuni ya ujenzi mengi imekwenda chini. Nikupe mfano.
Naam.
Katika Tanzania hii mlipaji kodi namba 1 katika nchi yetu ni Tanzania Breweries, shirika la hii kampuni ya kutengeneza bia. Sasa Tanzania Breweries mchango wao katika kodi umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Uzalishaji wao umepungua hivyo hivyo. Sasa ukisema umeimarisha uchumi wakati mlipaji kodi wako mkuu amepunguza malipo ya kodi, usidanganya watu. Ni maneno ya bure tu. Uchumi wa Tanzania, Watanzania wanajua kabisa kwamba hii miaka 5 imekuwa miaka ya njaa kweli kweli.